Katika nchi nyingi duniani, raia wamekuwa wakilalamika juu ya wanasiasa na wale walio katika nafasi mbalimbali za serikali kusahau kilichowapeleka katika nafasi hizo, ambacho ni kutatua kero za wananchi. Badala yake wanaanza kujali maslahi yao na hata kusahau wale wanaowategemea. Lakini uzuri wa maisha ni kwamba siku zote lazima kuna mtu ambaye atakuwa tofauti na atakuwa na nia njema kwenye kila analolifanya. Na huu ndio msingi wa kisa hiki ambacho meya wa jiji la Salt Lake, Utah huko nchini Marekani aliamua kutumia mbinu mbadala kujua viongozi wa chini yake wanafanya jambo gani. Lakini kabla sijaendelea, na kukaribisha sana Bongo Fasta, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake ili kupata video zetu kila wakati tunapoziweka. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Katika uongozi wa meya aitwaye Ben McAdams wa jiji la Salt Lake, Utah huko nchini Marekani, kulikuwa na miradi mbalimbali, na kiongozi huyu alipenda sana maslahi ya wananchi. Alihakikisha anasimamia miradi yake kwa ubora ili kuboresha maisha ya wananchi, na miradi mingi sana ilifanikiwa. Lakini moja ya mradi ambao ulikuwa unakwama ni kuwaondoa ombaomba mtaani na kuwatafutia sehemu nzuri ya kulala maarufu kama shelters. Lakini si kuwapa makazi tu, bali kuwapa na chakula. Licha ya mazingira mazuri aliyoyaandaa yeye na viongozi wake ili kuhakikisha hilo linatekelezeka, alishangaa sana kuona bado kuna ombaomba wengi wako mtaani. Hata walipokuwa wakipelekwa katika makazi hayo, baada ya siku kadhaa walikuwa wanarudi tena mtaani na kuendelea kuishi kwa shida kama kawaida. Ilikuwa haingii akilini kwa meya huyo. Alianza kuhisi kutakuwa kuna sehemu anakosea, lakini kila wakati alipokuwa akiangalia, aliona kila jambo liko sawa. Licha ya hivyo, bado alijua kuna sababu ya mradi huo kutokufanikiwa kwa kiwango alichokusudia, na hapa ndipo akaamua kuanza kuhojiana na viongozi ambao walipewa mradi huo wausimamie, lakini nao walikuwa wakimweleza kuwa hakuna tatizo zaidi ya ombaomba wengi kupenda kukaa mitaani, ni wavivu na wasio na shukrani. Jambo hili lilimshangaza sana Meya McAdams. Inawezekana vipi mtu aliyekuwa hana pa kulala na anapata chakula kwa shida akatae kupewa chakula bure na eneo zuri la kulala? Moja kwa moja akaona anahitaji kupata jibu la uhakika kutoka kwa ombaomba wenyewe. Lakini njia aliyoitumia ni tofauti sana na viongozi wengine wanaopenda kufanya mambo kwa kuonekana. Meya McAdams aliamua kuweka suti yake pembeni na kuvaa nguo kama ombaomba, kisha akaingia mtaani na kuanza kuishi kwa namna ombaomba wanaishi. Ilikuwa shida sana kwake, kwani hajazoea maisha hayo. Alishangaa kuona watu wakimpita kama hawamwoni kwa kuwa tu alikuwa na mavazi machafu. Hata alipokaa sehemu na kuomba chochote kwa wapita njia, alipata pesa ndogo sana ambayo haikutosha hata milo ya siku. Na kwa kuwa aliacha pesa zote nyumbani, njaa ilimuuma sana. Alianza kuona shida wanayopitia ombaomba kila siku iendayo kwa Mungu. Ilipofika jioni, aliamua kutembea na kwenda kulala mtaa ambao ulikuwa na ombaomba wengi, na ni mtaa ambao ni hatari sana na unasifika kwa matukio ya vurugu. Akiwa eneo hilo, wakati wakisubiri usingizi uje, alipata nafasi ya kuongea na mmoja wa ombaomba. Akamuuliza ombaomba huyo ni kwa nini watu hawataki kwenda kwenye maeneo ambayo yameandaliwa na serikali licha ya kuwa kuna chakula na malazi bure, na kwa nini watu waamue kujitesa mtaani ilhali wanaweza kuishi vyema katika shelters. Majibu aliyoyapata hakuamini kama matukio hayo yanatokea. Aliambiwa kuwa watu wamekuwa wakiishi kwa shida sana katika shelter hizo, kwani kumekuwa na matukio ya vurugu, watu kupigwa wakiwa humo, lakini pia kumekuwa na wizi wa hali ya juu na watu ambao sio ombaomba wamekuwa wakiingia na kutumia majengo hayo na kufanyia biashara zao haramu. Na kubwa zaidi, licha ya yote yanayotokea, walinzi wa eneo hilo wamekuwa wakijifanya hawaoni, na imefika kipindi walinzi hao huwatoza pesa ombaomba wanaolala eneo hilo. Na hizi ndizo sababu za ombaomba wengi kuamua kurudi mtaani ambako wanaishi kwa uhuru na amani. Meya McAdams alijisikia vibaya sana kuona mambo hayo yanatokea, lakini katika maongezi yote hakusema kuwa yeye ni nani. Alitaka ashuhudie kwa macho yake hayo aliyoambiwa yanatokea. Hivyo siku ya pili aliingia mtaani kama kawaida na kuendelea kukusanya majibu ya ombaomba wengi. Alishangaa kuona kila ombaomba alisema mambo hayo hayo.
Hivyo meya alijipanga usiku huu aende katika shelta hizo ili kujionea kwa macho. Ilipofika jioni alikwenda kama alivyoazimia na akapewa sehemu ya kulala. Lakini wakati yuko pale, ombaomba aliyekuwa pembeni yake akamweleza kuwa asivue viatu vyake anapotaka kulala, kwani lazima ataibiwa. Vivyo hivyo chochote alicho nacho ahakikishe analala nacho kwa kukishika, na pia awe makini asiende chooni usiku akiwa yeye mwenyewe, kwani lolote laweza kutokea. Meya hakuamini kuwa sehemu walioiunda iwe salama sasa imekuwa sehemu hatari kuliko mtaani. Haikuchukua muda akawaona watu ambao hawakuonekana kama ombaomba bali wahalifu wakija mara kwa mara na kuzungumza na walinzi huku wakipeana vitu fulani. Meya alipokuwa anajaribu kuangalia kinachoendelea kwa umakini, ombaomba mwingine alimwambia asifanye hivyo kwani inaweza kuwa hatari kwake. Meya alikuwa akishapata majibu yote, hivyo akalala kama alivyoelekezwa, na kesho yake akarudi nyumbani kwake akiwa na data zote. Hakuna aliyejua kinachoendelea zaidi ya msaidizi wa meya huyo, na wala hakutaka jambo hilo lijulikane na wengi wala vyombo vya habari. Alitaka alishughulikie yeye mwenyewe. Baada ya muda kupita, watu wakashangaa meya huyo akianza kufanya mabadiliko ya mfumo. Aliwafukuza wale wote waliokuwa wakisimamia mradi huo, kwani walionyesha wazi kuwa wameshindwa kuusimamia. Alibadilisha kila kilichokuwa kinafanyika katika maeneo hayo, na sasa akaahidi kuwa yeye mwenyewe atakuwa akishiriki katika kufanya uchunguzi na kusimamia miradi hiyo. Meya huyo hakutaka tambo wala kupambwa na vyombo vya habari, na kisa hicho cha yeye kujifanya ombaomba kilikuja kujulikana miezi 4 baadaye. Watu wengi walivutiwa sana na utendaji kazi wa meya huyu, na hakika alikuwa mfano mzuri sana kwa viongozi wengine ambao hushinda maofisini bila ya kujua kero zinazoendelea kwa wananchi mitaani. Licha ya kuwa bado haijaweka wazi matokeo ya maboresho yake, lakini ni wazi kuwa mabadiliko yatakuwa makubwa. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali usisahau kuweka maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia kubonyeza subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.